Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya saa 9 usiku yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na nitaenda kujibu swali moja ambalo liliulizwa na mtu mmoja siku ya jana, halafu nitaendelea na maombi kutoka kwenye majibu hayo ambayo nitakuwa nimeachilia. Mtu mmoja akawa ameniuliza jana, akaniambia kwamba nimefuatilia ushuhuda uliouachilia kwenye magrupu yetu ya WhatsApp yale ya Anza Siku na Bwana, na nimeona ya kwamba ulikuwa ukimwombea mtoto ambaye alikuwa amevamiwa na roho za mauti, na yule mtoto anaitwa Musa. Akasema huyo mtoto, kwa nini uliomba muda mrefu? Ndio swali lilikuwa hivyo, kwamba mchungaji, tumekuwa tukiona ukiomba kwa muda mfupi. Na huyo mtu akasema hivi, nimeshuhudia ukiniandikia message fupi ya maneno matatu, pokea uponyaji, na uponyaji unaingia ndani yangu muda huo huo, na umekuwa ukiwaambia watu kwa maneno mafupi na wanapokea uponyaji. Inakuwaje kwa huyu ulienda mpaka ukafunga safari mwenyewe na ukaenda kufanya maombi kwa muda hata masaa mawili matatu? Ilikuwaje? Yaani shida kwa huyu mtu ilikuwaje mpaka ukatumia masaa yote hayo, na wakati kwa wengine unaongea maneno mawili na mambo makubwa yanatokea? Sasa nataka niende nijibu hilo swali, halafu tutaingia kwenye maombi kutokana na majibu nitakayoyaachilia kama Roho wa Bwana anavyoniwezesha. Lazima uelewe kisa kilichotokea kwa yule mtoto na yule dada. Yale yalikuwa ni maagano ambayo yalikuwa na ukamilifu wake. Ni maagano ambayo waliagana. Kwa hiyo mimi kama mtumishi wa Mungu tulikuwa tumeenda kuingilia maagano ambayo yalikuwa wale watu wana haki ya kiagano kufanya wanachotaka kukifanya. Kwa hiyo ilikuwa ni ubabe tu wa kiroho kwenda kuingilia kitu ambacho kimsingi kilikuwa tayari kiko organized katika ulimwengu wa giza, na kilikuwa ni agano na ni makubaliano. Na sisi tulifanya ambush, ni uvamizi tuliofanya. Kwa hiyo vita ilikuwa ni kubwa kwa sababu tulikuwa tunaitangaza haki ya Mungu aliye hai katikati ya watu ama katikati ya mpango ambao ulikuwa ni kiagano, ni kimakubaliano, ni watu wamekaa wamekubaliana. Halafu mtu unatoka unaingilia yale makubaliano, unaanza kupigana na maagano mpaka unashinda. Ni ubabe tu uliokuwa ukifanyika pale. Ni tofauti sana na mtu ambaye angekuwa amepata uvamizi ambao nyuma yake hakuna makubaliano, hakuna maagano. Sasa kwa kulielewa hilo jibu ambalo nimelijibu, nataka nije kutengenezea msingi wa maombi yetu siku ya leo. Kuna nguvu katika agano, kama vile ambavyo unaona ilikuwa ni ngumu kupenyeza tu na kuvamia tu watu wenye maagano yao. Na hiyo hapo nilimtolea wakati namjibu yule aliyeniuliza, nilimtolea mfano wa watu ambao nimedili nao takriban mwaka mzima, watu kama watano hivi, watu kama 5 6 ambao namna ya kufunguliwa kwao nimedili nao kwa takriban mwaka, hadi kuna mwingine huu ni mwaka karibia wa pili tunaendelea naye. Lakini ni kwa nini basi huyu aombewe mwaka mzima? Kwa sababu nakuta ye mwenyewe alikuwa tayari ni mchawi na ameshaingia kwenye vyeo vya kichawi na ana maagano ya kichawi. Sasa kumuondoa kule, hata unavyomuongoza sala ya toba, kuna vitu ambavyo bado vina muunganiko, ambavyo vile vitu lazima vikatwe. Mtu ajiungamanishe kiagano upande wa nuru, ajiambatanishe kiagano. Kuna vitu lazima vikatae kule. Yaani kipindi umekubali nuru, lazima vitu vya giza uvikatae, miunganiko ya giza uikatae, ile miunganiko ya giza mpaka ukatae, uisimike miunganiko mipya. Hapo ni lazima kuwe kuna kuvunja maagano na kusimika maagano mapya. Kwa hiyo hawa watu nimeenda nao mmoja mmoja, amefunguliwa, amefunguliwa, na mpaka sasa na wengine wameingia, wanafanya utumishi, wanafanya kazi ya Mungu, lakini haikuwa kitu rahisi. Kwa sababu gani? Ya kitu kinachoitwa agano. Huwa nasema kila siku hapa, huwa nasema hivi, hakikisha kila kitu ndani ya maisha yako umekiwekea maagano na Mungu.
Adui anapata shida sana ya kugusa hicho kitu, kama sisi tulivyopata shida ya kwenda kufanya ambush kwa mahali ambapo palikuwa na maagano yao, walikuwa na makubaliano nao, tayari kuna vitu ambavyo viko pamoja nao. Kwa hiyo sasa, na hiyo usidhani ya kwamba maombi yote yanakuaga ni rahisi tu. Kuna wengine huwa tunaomba nao kwa dakika moja, wengine ni neno moja, wengine kama ni baraka unaziachilia, kama ni uponyaji unaachilia ni kwa dakika moja. Lakini kuna watu ambao wana makubaliano, wana maagano. Anapotaka msaada wa kuharibu yale maagano, huwa yanakuwa ni maombi ambayo si ya kawaida, kama vile ambavyo tuliomba kwa yule mtoto. Sasa natamani sana ulielewe hili ya kwamba hakikisha ili adui asiguse kitu chako, hakikisha unaweka agano juu ya ndoa yako, hakikisha unaweka agano juu ya watoto wako, hakikisha unaweka agano juu ya kazi yako, hakikisha unaweka agano juu ya biashara unayoifanya, mahali ulipo unapofanyia kazi, hakikisha unaweka agano. Adui anapata shida sana kwenye mahali panapoitwa agano. Anapoingia mahali alafu anakutana mahali hapo mtu amelisimika agano, anapata shida na hagusi hapo. Endapo kama atagusa, itabidi atumie nguvu ya ziada kubwa kweli kweli, kama sisi tulivyotumia nguvu ya ziada kumkomboa ule mtoto. Kwa hiyo ni lazima uelewe operation za ulimwengu wa roho zinavyoenda. Maagano yana nguvu sana sana. Watu wengi adui amewafunika wasielewe nguvu ya maagano, na ndio maana unakuta mtu anaingia kwenye kazi, anaajiriwa, haweki agano, haweki agano, haweki makubaliano. Endapo kama utaweka agano kwenye hiyo kazi, hiyo kazi adui hawezi akaingia na kuanza kukufanyia uharibifu, mara aanze kucheza na wewe, mara akuhamishie mahali ambapo anataka kukutumia, mara afanye hivi, mara akudemoti, mara afanye hivi. Kama kuna agano, hiyo mahali hapo penye agano, adui haingii kirahisi. Nataka watu waweke maagano. Nataka wewe unayenisikiliza uweke agano. Ni mahali gani maisha yako unataka yasimame? Weke agano, weka makubaliano na Mungu. Tengeneza makubaliano juu ya afya yako, tengeneza makubaliano juu ya ndoa yako, makubaliano, maagano juu ya biashara yako, kwamba sitarudi nyuma, sitashindwa, sitakuwa lost, ni feli, sitaingia bankrupt, sitafilisika. Kwa nini? Kwa sababu tayari nina maagano na Mungu. Na maagano unafanyaje? Namna gani ya kuweka agano? Unaibeba sadaka yako, unaisongeza kwenye kiti cha enzi kwa kupitia kuhani, kama hivi ninavyoileta hapa. Halafu unasema, mtumishi wa Mungu, mimi naileta sadaka hii, ninataka mimi niwe hivi na hivi na hivi. Halafu unaongea na Mungu wako kupitia ile sadaka. Unaambia Mungu kama ulivyoongea kwa mtumishi, unaongea na Mungu tena. Unaambia Mungu, kupitia sadaka hii ninataka uweke agano na mimi juu ya ndoa yangu, adui hatapata nafasi kuisambaratisha. Ninapoingia kwenye uchumba wangu naweka agano. Unachukua sadaka unaiweka hapo, unatamka maneno, yanakuwa ni agano. Watu wengi wanapata shida kwa sababu hawana maagano. Kwenye kona wanazopitia hawana maagano. Kwenye biashara, unafanya biashara hauna agano, unafeli kwa sababu hauna agano. Unaingia kwenye mahusiano hamna agano. Unaingia kwenye ndoa huna agano. Watoto wako hawana agano, hujaweka kitu kama agano. Adui anaingia anafanya anachojisikia, lakini ukiweka agano, adui kuingia hapo ni amevamia hilo eneo. Ni kama sisi ambavyo tulienda kuvamia ule uhai na uzima wa yule mtoto Musa na yule dada yake, kwa sababu tayari wale walikuwa na maagano. Na ndio maana tulipigana na wachawi wa kanda zima, waliombwa tena wachawi wengine kutoka kanda nyingine. Ni ile upako anointing tu ndio iliyofanya mambo yale yakatokea. Kama unaendaenda una upako hapo, una kibali, una neema, unaona hivyo wakiondoka, lakini ni neema ya Bwana, ni mafuta aliyoachilia. Na mpaka mmoja alipigana mpaka saa 10 ameng'ang'ana tu hapo. Ibidi tulipue kwa moto Roho Mtakatifu, teketeza, angamiza, vunja miguu, vunja kila kitu, angamiza katika ulimwengu wa roho vyote anavyovishikilia katika, vunja katika ulimwengu wa roho. Ndio tukaondoka hapo, mtoto yuko mzima, kibabe tu. Kwa sababu gani? Haikuwa pia rahisi hata kwetu kwenda tu na kufanya kitu sekunde moja. Mtu ana maagano, mtu ana makubaliano. Wale watu ni wa kwake, tayari kuna makubaliano yalishafanyika. Wao sikio walikuwa wanaenda tu kulikamilisha, kama ulivyosikia yule mama.
Mama alivyokuwa akiongea, walikuwa wanaenda tu kusema leo ndio siku yetu sasa ya kuwachukua hawa watu. Tayari wana haki nao, hawakuwa wamevamia, walikuwa na maagano. Kwa hiyo nataka nikutie moyo usiku huu wa saa 9 napoenda kuomba, nataka wewe uweke agano mahali ambapo unadhani kuna maybe unafanya kazi ama biashara mahali ambapo Roho Bwana atakusemesha, uweke agano, weka agano. Na agano unachukua sadaka yako nzuri ambayo ni njema, alafu unaisongeza, unaiweka agano, unaambia kupitia hii sadaka naweka agano mahali hapa, halafu utaona mahali hapo kama kulikuwa kuna uharibifu, uharibifu unaondoka. Kama adui aliweka mikono yake inaondoka. Kama kulikuwa kuna chochote kinaondoka. Kwa sababu gani? Tayari kuna agano. Nataka niombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakuja mbele zako na maombi haya ya saa 9 kwa ajili ya kuweka agano na watoto wako hawa. Mungu aliye hai, wanafanya kazi, wengine wanasoma. Roho Mtakatifu, asante kwa maana katika shule zao wanataka kuweka agano kupitia masomo yao kufaulu na kwenda katika hatima uliyoikusudia. Roho Mtakatifu, wapo watu ambao kwenye ndoa zao wanataka kuweka agano. Ndoa yao imekuwa na misukosuko, imekuwa na mateso kwa sababu hakuna agano ambalo ndugu huyu aliliweka kwa ajili ya ndoa yake. Imefikia kipindi adui anagusa, anachezea, anafanya anachojisikia kwa ajili ya kutokuwa na agano katika ulimwengu wa roho linalomfanya asiwe na mamlaka ya kuigusa ndoa hii, ya kugusa mahusiano haya. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu mtumishi wako huyu anataka kuweka agano la amani. Yamkini hana amani, agano la amani, anataka kujiwekea agano na we Mungu uliye hai, makubaliano kama ulivyoweka agano na wana wa Israeli kwa Ibrahim, na ukawakomboa kwa agano, na ukawaambia ninakuja kuwakomboa Israeli kwa agano, makubaliano niliyoweka na Ibrahim baba yenu. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, watoto wako wanakuja mbele ya uso wako, wanaweka maagano, wanataka kuweka maagano. Roho Mtakatifu, ninakuja nikiharibu maagano ya uharibifu ndani ya maisha yao. Yapo maagano ambayo adui ameyaweka, maagano ambayo adui ameyaweka kupitia familia zao. Watoto wako hawa, kabla ya kuweka maagano mapya na we Mungu uliye hai, wanapitia maagano ya kifamilia, maagano ya koo, mizimu ya kifamilia, mizimu ya ukoo ambayo inawatesa. Wanatembea kwenye maagano kila siku kucha. Kuna sadaka na kafara zinatolewa kwenye familia. Aidha hawa watu kwa kutokujua, ndugu huyo yamkini hajui ama anajua, lakini zipo sadaka zinazotolewa ambayo maagano yanamfuatilia, maagano ya ukoo. Katika jina la Yesu ninavunja maagano kwa jina la Yesu, maagano ya ukoo yanayoleta mateso, maagano ya ukoo yanayoleta mateso, maagano ya familia yanayoleta mateso, maagano ya nguvu za giza kupitia ukoo, uchawi wa familia ambao huyu ndugu anaujua ama haujui, lakini mateso yanapita mbele yake, yanatesa familia yake, yanatesa maisha yake kwa ajili ya yale maagano ya ukoo na familia, sadaka zinazotolewa kwenye vilinge vya ukoo, vilinge vya kichawi vya familia. Baba, katika jina la Yesu ninamtenga ndugu huyu na maagano ya kichawi, ninamtenga ndugu huyu na maagano ya familia, ninamtenga ndugu huyu na maagano ya ukoo, ninamtenga ndugu huyu na uchawi wa familia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninaharibu maagano yote, ninang'oa maagano ya uharibifu, ninang'oa maagano ya kutokuolewa, ninang'oa maagano ya mauti, ninang'oa maagano ya kutokufanikiwa, maagano ya wayo yote ya nguvu za giza yaliyowekwa kutesa maisha haya. Mwisho leo ninayatangazia, mwisho leo ninaharibu maagano hayo kama nabii wa Bwana, kama kuhani wa Bwana niliyepakwa mafuta. Roho Bwana umenipaka mafuta kuwatangazia watu wako kufunguliwa kwao, mwaka wa kuinuliwa kwao. Ninakata maagano yaliyowashikilia, maagano ya mateso kwa jina la Yesu, maagano ya mateso yanayowafuatilia, maagano ya kifamilia yanayowafuatilia, maagano yanayowatesa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Roho Mtakatifu, asante kwa maana kila agano linavunjika usiku wa saa 9. Mafuta haya uliyoyaachilia ya kuvunja maagano usiku huu wa saa 9 yanavunjika kwa jina la Yesu. Maagano yanavunjika katika jina la Yesu, yanavunjika Roho Mtakatifu, maagano yanavunjika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Kama vile ambavyo Mungu aliye hai ulivunja maagano ya uharibifu kwa yule mtoto Musa tuliyekuwa tukiomba naye, Roho Mtakatifu, vivyo hivyo maagano ya kifamilia yaliyowekwa dhidi ya maisha haya, kuyatesa maisha haya, ninaharibu maagano hayo, ninayaharibu maagano hayo kwa jina la Yesu. Ninayaangamiza maagano hayo, ninayaseta kuzimu, ninayakata kwa damu ya Yesu, ninayakata kwa damu ya Yesu, ninayakata kwa damu ya Yesu. Maagano ya uharibifu, maagano ya mateso, maagano ya familia yanayotesa familia hii, ninayakata usiku wa saa 9 kwa jina la Yesu. Ninayakata usiku huu kwa jina la Yesu. Ninayaharibu maagano yote anayoyajua ndugu huyu na asiyoyajua. Ninaingia katika ulimwengu wa roho, ninaingia katika familia yake, ninaingia katika ukoo wake, katika ulimwengu wa roho ninaingia na kuyashughulikia maagano hayo. Ninayakata kwa damu ya Yesu, ninayakata kwa damu ya Yesu, ninayakata kwa jina la Yesu. Maagano ya uharibifu, maagano ya mateso kwa jina la Yesu. Yamkini ndugu huyu anapitia magonjwa ya maagano ya familia, anapitia hali ya umaskini ya maagano ya familia, anapitia roho za madeni ya maagano ya kifamilia, anapitia hali ya kushindwa ya maagano ya kifamilia. Ninakata maagano hayo kwa jina la Yesu. Ninakata maagano hayo kwa jina la Yesu. Ninakata uharibifu huo kwa jina la Yesu. Yamkini familia katika koo zao waliweka maagano kwenye vilinge vyao vya kifamilia, kwenye mizimu ya ukoo waliweka maagano, maagano ya mateso yanayowafuatilia ndugu hao. Yamkini ya maagano ya mateso au unayajua ama hauyajui, lakini mimi kama nabii wa Bwana, kama kuhani wa Bwana, nimepakwa mafuta ya kufanya ambush mahali popote, ya kuharibu maagano katika ulimwengu wa roho. Ninakata maagano, Bwana amenipaka mafuta. Ninayakata maagano, Bwana amenipaka mafuta. Ninayaharibu maagano hayo, ninayang'oa maagano hayo, ninayabatilisha maagano hayo, hayatakufuatilia tena kwa jina la Yesu. Yale maagano ambayo adui aliyaweka kukutesa, yale maagano ambayo adui aliyaweka kukufanya upitie hali mbaya, ninayakata maagano hayo kwa jina la Yesu. Ninabatilisha neno lolote lililotamkwa kwenye vilinge vya kichawi, yale maneno yaliyotamkwa kwenye vilinge vya kichawi, mahali jina lako lilitamkwa kwenye vilinge vya kichawi, mateso yanakufuatilia, yanalifuatilia jina lako, yanakufuatilia wewe kwa vile ambavyo maneno yale yalitamkwa kwenye vilinge vya kichawi pasipo wewe kujua ama wewe kujua. Ninayafuta yale maneno kwa damu ya Yesu. Yale maagano yanayotembea, yale maneno yaliyowekewa sadaka, yale maneno yaliyowekewa sadaka halafu yakufuatilie, yale maneno mabaya, maagano mabaya yaliyowekewa sadaka, ninakata yale maneno, ninakata yale maneno, ninaivunja ile agano katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Ninaibatilisha ile sadaka ya uharibifu inayokufuatilia, ninabatilisha yale maagano yanayokufuatilia kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Roho ya uzito iliyokushikilia, roho ya kutokufanikiwa iliyokushikilia, pepo la umaskini lililokushikilia, roho za faraka kwenye ndoa, yale maagano ya uharibifu ya ndoa kutokusimama, ninayavunja leo kwa jina la Yesu. Yale maagano ya ndoa, faraka kwenye ndoa, maugomvi kwenye ndoa, ninayavunja yale maagano yaliyowekwa kwa ajili ya kutesa na kuitesa ndoa yako na kutesa mahusiano yako, ninayasambaratisha, ninayaharibu yale maagano kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, asante kwa rehema na neema zako. Asante kwa mafuta uliyoachilia saa 8, saa 9 hii ya usiku kuvunja maagano yote ya uharibifu ndani ya maisha haya. Maagano ya wayo yoyote, Roho Bwana, maagano ya wayo yoyote yanayomfuatilia ndugu huyu, yanayomfuatilia mtu huyu, yanayomfuatilia, yanayokufuatilia wewe ninayeongea na wewe wakati huu, yale maagano ambayo unayajua ama hauyajui yanafuatilia maisha yako, ninayavunja yale maagano kwa jina la Yesu. Ninayavunja yale maagano kwa jina la Yesu. Ninabatilisha yale maagano kwa jina la Yesu. Ninang'oa yale maagano kwa jina la Yesu. Ninaharibu yale maagano kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako.
Asante kwa ajili ya neema yako. Roho Mtakatifu, tunasimika sasa maagano mapya, agano la uzima, agano la afya, agano la furaha, agano liwalo lolote ambalo mtoto wako huyu atatamani kuliweka, maana tayari maagano ya uharibifu yamekwisha kuharibiwa. Roho Bwana, ninaomba ukalisimamishe agano dhidi ya maisha haya, vile ambavyo mtoto wako huyu angependa maisha yake, kwa afya yake, kwa uzima wake, kwenye ndoa yake, kwa watoto wake, agano liwalo lolote, Roho Bwana likasimame, agano likasimame, uharibifu ukaanguke, agano lisimame kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Maana kuna agano jipya unaenda kuliweka wakati huu, usiku huu wa saa 9 lipo agano ambayo unaliweka, maana maagano yameharibiwa, lipo agano unaliweka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Nataka ufuatishe maelekezo haya nitakayokupa. Yamkini unaelewa ya kwamba katika familia yenu ama ukoo wenu kuna maagano, na nilivyoomba hivi yale maagano yanakatika. Muunganiko wako na yale maagano, ule muunganiko unakatika. Na nataka mtu mmoja ambaye anajua na anashuhudiwa ndani yake ya kwamba familia yake yapo maagano na angetamani kupitia yeye maagano yale yaharibiwe. Sasa unaweza ukabeba sadaka yako ya kuharibu maagano. Maana yale maagano ni maneno yaliyowekwa na sadaka. Yale maneno yaliyowekwa na sadaka huwa inachinjwa sadaka inawekwa pale, halafu mtu anaanza kutamka kwamba huyu mtu asifanikiwe, huyu mtu asiolewe, huyu mtu akiolewa kwenye ndoa yake kwe kuna faraka, huyu mtu akiolewa iwe ni mateso, machozi kwenye ndoa, maneno yanaongelewa. Sasa yale ni maagano yanaanza kumfuatilia mtu. Au unaweza kukuta mtu mmoja ameambiwa kule, lakini anaanza kufuatilia kufuatilia kufuatilia. Nilipata kisa kimoja cha mama moja ambaye alifanya kitu fulani huko akagombana, mtu akaenda kuweka agano kinyume na yule mama kwamba huyu mama na watoto wake wote wakizaa, wakizaliwa wawe hivi na hivi na hivi, wakiolewa wawe vichaa. Akaongea pale, imeanza kuwafuatilia hiyo mpaka mtoto mmoja, mtoto wangu wa kiroho alivyokuja, ndio Roho Bwana akaniambia, nikaanza kumkumbusha, nikamwambia hebu naomba nikwambie kwa maswali. Akasema mama alishawahi niambia kabla hajafa kwamba ni hiki na hiki kilitokea. Nikamwambia aha. Baada ya kumwambia, nikamwambia unakumbuka hiki, ulishawahi sikia hiki? Akasema ya nimesikia. Mama kabla hajafa alisema. Kwa ajili ya agano yanaendelea kumfuatilia na yeye. Kwa hiyo ni lazima mtu mmoja aelewe ya kwamba kuna nguvu katika agano. Unauona utajiri wa Isaka, unaona utajiri wa Yakobo. Ule ulikuwa ni utajiri wa kiagano. Haukuwa ni utajiri wa mtu kufanya kazi, ulikuwa ni utajiri wa kiagano. Na ndio maana unakuta Mungu anaachilia utajiri kwa Ibrahimu, halafu agano linaanza kutembea kwa Isaka, agano linatembea kwa Yakobo. Unafuatilia utajiri wa Isaka. Isaka alikuwa tajiri kiasi kwamba hadi anaogopwa, nchi inaogopa kwamba huyu jamaa anaweza kapindua nchi, utajiri uliokuwa nao. Yakobo anakuja kuwa na utajiri. Angalia nyumbani kwa Laban, anafanikiwa, kila anachokigusa kinafanikiwa. Sio kwamba Yakobo alikuwa anafanya mambo makubwa, bali ilikuwa ni agano, ni utajiri, ni mafanikio ya kiagano. Kwa hiyo nataka naongea na mtu mmoja ambaye unaona kabisa kuna mahali unatakiwa uachilie sadaka kwa ajili ya kuharibu agano, aidha kwenye ndoa yako, aidha kwenye mahusiano ya uchumba, ama kwenye kazi yako. Nataka uishike hiyo sadaka, halafu utaiachilia. Ukishaiachilia utakuja utaniambia kwa ufupi sana kwamba mchungaji, naomba uombe pamoja na mimi kwa ajili ya kuharibu agano 1, 2, 3. Kwa ufupi unaandika kwa ufupi, Roho Bwana atanipa maelekezo. Unaandika kwa ufupi kwamba unahisi kwenye familia yenu kuna jambo fulani, na nataka nikupe tu maelekezo kwa haraka ambayo yatakupa ufafanuzi kwamba familia yenu yamkini kuna shida. Unaweza kukuta kuna magonjwa yanayofanana, unaweza kukuta kuna laana za magonjwa, babu alikufa na hiki, babu alifanya. Yote hayo ni malaana ya ukoo, ni maagano yaliwekwa huko pasipo wewe mwenyewe kujua. Lakini labda unakuta wote watoto wa kike hamuolewi, ama unaweza kukuta wote mkiolewa mnaachika, ama unakuta wote mnazaa nje ya ndoa, hamnaga ndoa. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikakupa maelekezo kwamba pana shida. Sasa unaichukulia sadaka, unaiweka hapo, unasema nataka nivunje agano hili, halafu Unaweka agano jipya na Bwana. Unasema kupitia sadaka hii nataka niweke agano. Kwa hiyo kuna sadaka aina mbili hapo. Kuna ambaye anataka kuharibu maagano ya uharibifu ambayo yamewekwa huko, lakini kuna mwingine anayekuja kuweka agano, ambia nataka niweke agano la ndoa, amani ya ndoa yangu. Nataka amani ya ndoa yangu isiwe ya kubembelezana, iwe ni ya kiagano, isiwe ni ya kutafuta, iwe ni ya kiagano. Unataka amani ya ndoa yako iwe ni ya kiagano. Unataka uchumi wako uwe ni wa kiagano. Unatamani furaha yako iwe ni ya agano. Unataka kufanikiwa kwako kuwe kwa agano. Unataka kuweka agano. Unaichukua sadaka. Agano hukamilishwa na vitu vifuatavyo. Unaibeba sadaka, lazima kuwe kuna sadaka, lazima kuwe kuna madhabahu kama hivi madhabahu yaanza siku na Bwana, lazima kuwe kuna kuhani, lazima kuwe kuna maneno yanayotamkwa juu ya ile sadaka, halafu baada ya hapo linatengenezwa agano. Kwa hiyo ni vyema sana ukafuata hiyo, halafu ukasema nataka kuweka agano juu ya afya yangu, nataka niweke agano juu ya afya ya watoto wangu, nataka niweke agano juu ya chochote unachotaka kuweka agano. Leo nitakuwa nikiomba na nitakuwa niko tayari kuomba na wewe kwa ajili ya mambo hayo. Kwa hiyo utatuma sadaka yako ya agano, halafu utaweka maelekezo ya unachotaka kufanya agano, halafu mimi nitayafungua ile, nitaomba. Ukiona nimefungua ujue nimeomba. Kama kuna kitu ninataka kukuambia nitakwambia, lakini ukiona nimeifungua tu halafu imekaa imefunguliwa sija kujibu chochote, ujue tayari nimeomba na hakukuwa na maelekezo yeyote. Kwa hiyo tutaenda hivyo kwa siku nzima ya leo. Kama utakuwa una jambo ambalo unatamani kufanya hivyo, basi utaweka agano na Mungu. Mungu wangu akubariki, na unaweza ukatuma sadaka yako ya agano kwenye ile lipa namba ya Vodacom, ama unaweza ukatuma sadaka yako ya agano kwenye namba zetu za kawaida ambazo ni 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na usiku mwema ama alfajiri njema. Amen.